Habari za saizi mabibi na mabwana, ni bingwa wa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo nataka niwape elimu juu ya wanyama tunaowafuga nyumbani kwetu. Wanyama tunaowafuga katika majumba yetu wanaweza kutuvutia baraka ama wengine wanaweza kutuletea mikosi. Na hapa siku ya leo nataka nikueleze ambao wanyama ambao ukiwafuga watakuletea baraka kubwa sana. Na ieleweke baraka ya wanyama hawa ni kwa sababu huwa wanapendwa na majini wale wazuri. Kwa hiyo unapokuwa unawafuga wanyama hawa, maana yake moja kwa moja wale majini wazuri wanakuwa wanatembelea kwenye nyumba yako, na wanapotembelea kwenye nyumba yako, maana yake wanaimarisha ulinzi, maana yake wanaleta baraka, wanafungua na kufanya mambo yako wewe mwenye kufuga hao wanyama, mambo yako yaende vizuri. Na nimeamua niweke elimu kama hizi ili watu wapate kujua, kwa sababu watu wanaona watu tu wanafuga vitu, wengine wanaweza wakajua ni urembo, ama wengine wakaweza wakajua ni mtu ni hobi ya mtu, lakini kumbe watu wana elimu kubwa wanaofahamu, ambao wanaelewa, lakini elimu hizo hawashei na watu wengine. Lakini mimi Dr. Imani Mandoto nimeamua siku ya leo niweke wazi elimu kama hiyo ili wengine muweze kufuata vitu kama hivyo, ili na nyinyi mpate kufanikiwa. Kwa sababu imekuwa watu wengi sana wanapotaka mafanikio kupitia nguvu za majini, moja kwa moja wao akili zao zinawaza waende kwa waganga. Lakini kumbe zipo njia za kuweza kufanya na ukaweza kupata nguvu ya kuweza kuvuta mali, kuweza kupata umaarufu, kuweza kupata kujulikana, kuheshimika, kupendwa kupitia wanyama tu unaweza kuwafuga nyumbani kwako. Kupitia elimu hii naamini utapata faida kubwa sana na utapata kuelimika, lakini endapo ukifuata yale ninayokuelekeza, basi naamini utapata mafanikio na utakuja kunishukuru kwenye chaneli hii. Kitu cha kwanza, mnyama wa kwanza anayeweza kufanya kuvutia majini wazuri kuja kwako ni sungura mweupe. Sungura mweupe ni aina ya mnyama ambaye anayeweza kuvutia majini wale wazuri, masharifu na maruhani, wakaweza kuwa hawachezi mbali na himaya yako pale unapomfuga sungura yule. Sungura mweupe ni sungura ambaye analeta baraka, analeta nuru, analeta mafanikio, analeta kuelewana katika nyumba. Hata wewe mwenyewe utakuwa ukifanya tathmini unaweza kuelewa kwamba sungura ni aina ya mnyama, hasa sungura mweupe, na kuhakikishia ni aina ya mnyama ukimfuga, kwanza katika mahusiano nyumba yako itakuwa na baraka. Ina maana wewe na mke wako au na mpenzi wako mtakuwa mnaishi vizuri kwa amani. Ina maana sungura yule anavuta wale majini wazuri wa heri wa baraka ambao wanakuwa wanatawala katika mji wako. Kwa hiyo amani itapatikana, riziki itapatikana, kuelewana kutapatikana, na kupangia pamoja wewe na mke wako ama mpenzi wako kutaweza kudumu na mtaweza kupata maisha mazuri, kwa sababu panapo maelewano majini wazuri wanatawala, malaika wazuri wanatawala na mafanikio yanakuja. Kwa hiyo huyo ni aina ya mnyama wa kwanza anaitwa sungura, lakini sungura huyo ni lazima awe mweupe. Hata kama utakuwa na sungura wengine wenye rangi tofauti, lakini hakikisha katika banda lako hilo la sungura hakukosekani sungura mweupe angalau mmoja. Lakini utakapofuga wawili, watatu, wanne, watano, sita, saba itakuwa ni vizuri zaidi, maana baraka itakuwa ni kubwa pia zaidi. Lakini pia mnyama mwingine ambaye ana baraka nzuri sana ambao anaweza kukuletea baraka katika nyumba yako ni ng'ombe mweupe. Ng'ombe mweupe hasa akiwa na madoa yale meusi anakuwa ni mzuri zaidi. Ng'ombe mweupe kama akiwa ni mweupe moja kwa moja pia anakuwa ni mzuri pia. Lakini endapo atakuwa mweupe akiwa na madoa meupe, atakuwa na madoa meusi au mekundu, anakuwa ni ng'ombe mzuri zaidi. Mfuge ng'ombe huyo, ataweza kuvutia mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Na kwa nini ng'ombe huyu anaweza kuleta mafanikio katika maisha yako? Kwa sababu ni aina ya mnyama ambaye anavuta majini wazuri. Yaani anapokuwa ng'ombe mweupe au mwenye mabaka mekundu au mwenye mabaka meusi lakini akawa ni mweupe, ina maana ng'ombe huyu anavuta wale majini wazuri, maruhani, masharifu, wanakuwa wanavuta pale wale wanyama, wanakuwa majini wale hawachezi mbali, kwa sababu wanakuwa huwa wanawapenda sana wale ng'ombe. Na mara nyingi majini hao, kwa sababu ieleweke, majini kama viumbe huwa mara nyingi wanapenda kuingia kwenye viumbe vingine, na wanapenda sana kuingia kwenye ng'ombe wa aina hiyo. Yani majini hao ndio wataja mara nyingi wakitaka kuingia kujidhihirisha, kukaa ndani ya wanyama, huwa wanakaa ndani ya wanyama hii, wanafanya makazi. Kwa kufanya kwao makazi katika ng'ombe hawa, na kama wewe ni mfugaji wa ng'ombe hao, unapata baraka, unapata mvuto, unapata kulindwa, unapata kuinuliwa daraja ya juu kulingana na wale ng'ombe ambao unaokuwa umewafuga. Na ndio maana mimi Dr. Mandoto sasa nakupa elimu kama hii kiuwazi ili upate kujua. Ng'ombe mweupe ni miongoni mwa ng'ombe ambaye anaweza kukupa baraka kubwa sana. Ukaweza ukajikuta ukawa na ng'ombe mweupe, ukapata cheo kazini, ukapata mpenzi au mwanamke ambaye atakayekuwa anakujali, anakuthamini na kukutunzia heshima. Kama ni mwanamke ukajikuta kwamba unaweza kupata mwanaume anayekujali, anayekufanyia vitu na kukusikiliza. Lakini kama ni mfanyabiashara, hasa kwa wafanyabiashara, fugeni ng'ombe hao weupe wenye mabaka mekundu ama meusi. Wafuge. Ndio maana utakuta kuna mtu tajiri lakini anatafuta sehemu ya ufugaji, unashangaa huyu mtu ni tajiri, ana maduka, ana magari, kwa nini anafuga ng'ombe? Kwa nini anasumbuka na ng'ombe? Kwa maana ameielewa siri hii kwamba ng'ombe hawa weupe wanakuwa wana baraka na wana mvuto na wanakufanya mtu uweze kupata nguvu za kiroho, unaweza kupata nguvu za kimwili, unaweza kupata nguvu za kimafanikio, unaweza kupata nguvu Vya kiushawishi. Kwa hiyo ng'ombe hawa nasisitiza sana na ninawapa elimu kwamba ng'ombe mweupe ni ng'ombe ambaye unapaswa kumtumia kuweza kufanya naye, kumfuga ili kuishi naye ili kuvutia baraka kama hizo. Lakini pia kwa wale wenye uwezo, farasi mweupe. Pia farasi mweupe ni miongoni mwa farasi ambao ni miongoni mwa wanyama ambao wanavutia mamlaka. Mtu ukiwa na farasi mweupe kama ni kiongozi, hii inawashauri kwa watu ambao ni viongozi, viongozi wa serikalini, viongozi wa kisiasa, viongozi wanaoongoza makampuni makubwa. Jitahidini sana mfungue angalau hata ranchi, mfuge wale farasi weupe. Hata kama watakuwa na farasi wengine, lakini farasi mweupe ama farasi mweupe pia vile vile akiwa na madoa hayo mekundu ama meusi, anakuwa ni farasi anaweza kukupa ushawishi na anakupa nguvu za kisiasa, anaweza kukupa nguvu za kukubalika. Wanyama hawa ni wanyama ambao wanavutia wale majini wakubwa kabisa. Kwa mfano huyu farasi mweupe anaweza kuvutia jini mmoja aitwa Bedui Beduani. Jini huyu ni jini ambaye mwenye nguvu na mamlaka ya ulinzi. Unakuwa wewe uko salama, unapata ulinzi mkubwa, japokuwa utakuwa na mabodyguard, japokuwa utakuwa una watu wanakulinda, japokuwa unakuwa kuna makampuni yamekulinda, lakini hawa wanaweza kukulinda dhidi ya watu. Lakini kuna nguvu ambazo za majini, kuna nguvu za kiroho ambazo zinaweza kutumwa kwako zikaja zikakuletea matatizo wewe, na huo ulinzi wako usiweze kukusaidia kitu. Lakini utakapokuwa na hawa farasi, ina maana farasi huyu mweupe moja kwa moja ataweza kuzuia nguvu unazoweza kuziona na nguvu zisizoonekana ambazo zinakuwa ni za majini, nguvu za kichawi, nguvu za majini wabaya, nguvu za asili ambazo zinasafirishwa kupitia nia na kunuiziwa kutumiwa wewe. Hizo nguvu moja kwa moja zinazuiwa na hao farasi, kwa sababu wanakuwa ndani ya hao farasi kuna majini wanayetawala. Na ieleweke hivi viumbe ninavyovitaja ni kwamba hawa majini ninaokuambia huwa wanavitumia viumbe hivi kuwa ndani yao, wanavitumia kama ni sehemu zao za kujihifadhi kukaa, kwa sababu majini kama viumbe huwa wana taratibu za kuweza kukaa ndani ya viumbe, kama vile unavyoenda kwa mganga, unaambiwa mganga huyu ana majini anapandisha, ina maana jini ameingia ndani ya huyo mganga. Vile vile majini hao ninaowataja wanakaa ndani ya hao wanyama. Kwa hiyo kukaa kwao ndani ya hao wanyama, ambaye mfugaji ni wewe, unapata hiyo faida niliyokuambia ya kulindwa, kupata mamlaka, kupata cheo, kuvutia baraka, mafanikio, pesa, ushawishi. Kwa hiyo vitu vyote ukiwafuga wanyama hawa ambao kama nilivyowataja katika makundi hayo, unaweza kupata mafanikio makubwa sana. Kitu kingine, wako wanyama ambao hivi vijimbwa, kuna vijimbwa kama umeona wana wenyewe maarufu wanapenda vimbwa, wanaita vimbwa vya kizungu, vinakuwa vyeupe lakini vina magoya mengi. Vimbwa hivi ni vimbwa ambavyo vinatawaliwa na majini wa kimapenzi. Mtu yoyote ambaye anayofuga vimbwa hivi, awe mwanamke awe mwanaume, anavutia kupata wapenzi ambao wenye pesa. Kwa mfano kama ni mwanamke utakuta wanapenda kutembea nao, wana vimbwa hivi wanaishi navyo ndani ya nyumba. Vimbwa hivi mara nyingi sana vinakuwa vinavutia wanaume wenye pesa au wanawake wenye pesa kukupenda wewe. Kwa hiyo kama wewe ni kijana, unapofuga kimbwa hiki cheupe, unapokuwa nacho ndani ukakijali ukakisamini, hichi kimbwa kinatawaliwa sana na majini hawa mahaba, majini ambao wanakuwa wanakuvutia wewe, wanawake wenye pesa, wanaume wenye pesa. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke, wako wanawake wanaotafuta mvuto, wanahangaika kwa waganga, wanaenda kwa mganga huyu, kwa mganga huyu, ukiwauliza wanatafuta mvuto wa wanaume wenye pesa. Sasa mimi nakupa siri. Mvuto ni kufuga vile vimbwa vyeupe. Tafuta kimbwa chako cheupe kizuri, kidumu, kihudumie, kijali, kitunze vizuri, basi kitaweza kukuvutia wanaume wenye pesa watakuja kwako, wanaume wenye mali watakununulia magari, watakujengea majumba, watakujali na kukufanyia kila kitu kizuri. Lakini kama wewe ni mwanaume pia, wapo wanaume vijana sasa hivi wanatafuta wamama wazuri wa kuweza kuishi nao, watakao walea, watakao watunza, na si kosa. Mimi Dr. Mandoto nakwambia kutafuta mama ambaye atakujali, atakulea, atakutunza si kosa. Unabidi ufanye hivyo kwa sababu namna ya kuweza kujitengeneza wewe mwenyewe, namna ya kujitunza wewe mwenyewe na kuweza kuyafanya maisha yako yaweze kuwa mazuri, kwa sababu kuna propaganda, mtu sio anasema sio sugar mami, sio unalelewa. Hapana. Na hiyo ni namna ya mtu, kama unajisikia ndani yako unataka kuishi na mwanamke ambaye anakujali, anayekuthamini, akakutunza wewe kwa sababu ana pesa, basi fuga hivi vimbwa pia, uachane kuhangaika kwa waganga kutafuta mvuto ambao wengi sana waganga wengi level ya chini unakuta unapata mvuto leo, kesho mvuto unakuwa unaharibika. Lakini ukiwa na hichi kimbwa kitavutia kupata mwanamke mwenye pesa atakaye kujali, atakaye kuthamini, atakaye kutunza na kukupa pesa kadri unavyokuwa unahitaji. Hiyo pia ni njia ya kufanikiwa. Na mimi Dr. Mandoto pia hiyo naikubali. Tumia njia hiyo, itaweza kukusaidia. Kwa hiyo siku ya leo nilikuwa nakupa elimu ya kuweza kujisaidia wewe mwenyewe kupata mvuto, kupata mamlaka, kupata pesa, kupata mvuto wa wanawake, kupata mvuto wa wanaume wenye pesa, kupata mvuto wa kisiasa, kupata ushawishi, kupata kulindwa kwa kutumia wanyama hawa niliyokutajia. Kwa namna nilivyokutajia hizo kategori za wanyama, utaangalia uwezo wako na daraja yako na kule unakotaka kufika. Fuga wanyama hao na amini utakuja kunishukuru. Lakini kama unataka kupata muongozo sasa kutoka kwa Dr. Mandoto, ni mnyama gani umfugaje, kutaka kupata cheo gani au kupata nguvu gani ya majini, mimi Dr. Mandoto niko hapa kwa ajili ya kuweza kukuelekeza na niko hapa kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Nipigie tu namba yangu ya simu ya 0655 942428. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Lakini kwa elimu kama Hizi, endelea kusubscribe chaneli yetu hii, endelea kulike, endelea kushare na uliza swali lolote kwenye chaneli yangu, na mimi nitaweza kukufuata na nitaweza kukujibu. Bingwa Tiba Asili Afrika, mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.